Mkoa wa Mjini Magharibi. Waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Hamad Rashid amewataka wawezeshaji wa kilimo bora cha mpunga kutoa elimu kwa wakulima ili kuwasaidia kupata mazao yenye ubora. Tujiunge na Hadia Kombo kwa taarifa zaidi.
Mheshimiwa Hamad Rashid ameeleza hayo alipokuwa akifunga mafunzo ya siku 5 kwa wakulima wawezeshaji pamoja na maafisa ugani wa bonde la mpunga Cheju na Mtwango. Amefahamisha kuwa kwa sasa wakulima wanatumia nguvu nyingi kutokana na kulima kwa mazoea, hivyo ni wajibu wa wataalamu kufanya tafiti mbalimbali za kilimo pamoja na kuwafunza wakulima kwa lengo la kupata mazao bora.
Wewe kusema hapa juzi siku au si? Sasa wewe teknolojia nyingine kabisa. Kwa hivyo taaluma zipo. Kazi yenu kubwa ni kuzipata na kuzifikisha kwa watu. Watu wabadilike kimawazo. Tukifika hapo, hii ardhi iliyoko inatosha, sio ndogo. Heka 8,000 ukivuna tani 10 itakuwa ni tani ngapi? 80,000. Ukivuna mara mbili 160,000.
Akizungumza katika hafla hiyo, mratibu wa mpango wa uhamasishaji wa kilimo bora cha mpunga ndugu Saleh Mohamed Juma kutoka Wizara ya Kilimo amewataka wakufunzi hao kuwaelekeza wakulima kutumia kilimo jadidi ambacho kinaweza kuwa mkombozi wa wakulima na taifa.
Huu mradi kama vile ambavyo nimesema mwanzo utahusika na yale kwenye mabonde ambayo hivi sasa yana miundombinu ya umwagiliaji na yale ambayo yatawekewa miundombinu ya umwagiliaji tunatarajia. Mradi pia utajenga miundombinu ya umwagiliaji. Sasa mabonde ambayo mradi utawekea miundombinu ya umwagiliaji pia yatahusika kwenye kipengele hichi. Lakini yale ambayo tutegemea kwamba ule mradi wa Korea ungewekea miundombinu ya umwagiliaji pia angehusika kwenye component hii ya teknolojia.
Washiriki wa mafunzo hayo wameiomba serikali kuzitatua changamoto mbalimbali za wakulima ikiwemo ile ya wafugaji kuwaingiza wanyama wao katika mashamba ya wakulima. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.